Changamoto nyingine ni kwamba mfumo wa utoaji wa mbolea kwenye baadhi ya makampuni kama yao jamaa wa DRTC, wao wanachokitaka wao wanahitaji kwamba wewe utoke mwananchi afike hapa ndani, na hapa ni pamejificha, wafike hapa ndani uweze kusema kutoa kitambulisho chako cha NIDA. Baada ya hapo kitambulisho chochote cha kupiga kura, wakupe bili yako ukalipe benki, afu ndio uje uchukue mbolea, kitu ambacho mwananchi wa Busokelo kule ndani, mwananchi wa Mbarali kule, ukienda sijui Mapinduzi huko ndani ndani huko, hawezi kufika hapa kufuata mbolea. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kama hii, na mimi nimewambieni kama mnaona kuna shida, mnaweza tukazungumza mkasema kwamba bwana, sisi mpaka kutufikishia wananchi mpaka huku, tunawapa elimu wananchi mpaka huku, mbolea yako itaongezeka shilingi 5 ya nauli. Hapa kitu sio shida, mwananchi hana tabu, anachohitaji ni mbolea iweze kuipata. Kwa hiyo jambo lingine ni kwamba mbolea hapa ipo kama mnavyoiona. Hii mbolea ni urea, lakini kuna mbolea nyingine pale inaitwa CAN ambayo ndio inahitajika sana sasa hivi. Sasa tumetoa maelekezo kwanza, kuanzia kesho mbolea hii ianze kutoka na itoke iende vijijini. Kwa hiyo watafute mfumo mzuri wa kupeleka mbolea. Mimi vinginevyo hapa leo nitazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aweze kumfutia leseni mhusika, kwa sababu haiwezekani sisi tunakuwa tunahangaika mbolea haipo, kumbe iko kwenye magodown, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba isiwe kama nimeishia hapa, nitawasiliana na mamlaka zilizoko zinazoshughulikia masuala ya mbolea ili tuweze kujiridhisha kama mbolea kwa nini haitoki, iko hapa. Hivi nyinyi mnajua kuna matatizo ya mbolea kwa vijijini, lakini mbolea ipo. Na ndio maana tukiulizana mbolea ipo, tunasema ipo. Inafikaje kijijini kwa wananchi? Ndio hawa wameweka utaratibu ambao sio sahihi. Lakini jambo lingine ni waombe wananchi, kwa wale ambao walioko ndani ya mji huu wa Mbeya, waje kwenye ghala hili lililopo hapa Uyole, ambalo namba zao za simu 0758 50 53 11. Njooni mchukue mbolea hapa, ziko nyingi tena, urea kani ziko hapa, SCA ziko hapa. Kwa hiyo nikuja tu kuchukua, njoo kama umeandikishwa huko kama mtu wa ruzuku, njoo uchukue mbolea hapa. Na hapa marufuku kufunga mpaka saa 4. Umeelewa nyie? Mpaka saa 4. Hatuwezekani sisi huku tunasemwa mbolea haipo sijui nini, na mbolea iko hapa. Na hii ikisambazwa hii wananchi wananufaika. Kwa hiyo niwaombe sana nyinyi wetu wa kampuni hii, tumeikuta mbolea, tukifika tena mimi baada ya siku Jumatatu nakuja tena hapa, nikiona tena mbolea imejaa, najua nyinyi mna matatizo. Sasa tutaangalia utaratibu mwingine wa kuwashughulikia. Mwambie na wewe mkurugenzi wako anaongea, si mkurugenzi si mwenyekiti si anaumwa. Jamani, hakuna mtu asiyeumwa, hata mimi hapa naumwa. Kwanza unaumwa, mimi naumwa mbolea, kila mmoja anaumwa, kila mmoja anaumwa. Mimi naumwa mbolea, mwingine anaumwa kichwa, mwingine anaumwa miguu, unaweza kuumwa sikio, kila mmoja anaumwa tu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tutimize wajibu wetu.